Vipi, hope uko sawa, karibu sana Sportspick, kisha na subscribe ili wa kwanza kupata notification nzuri na kali kutoka kwetu. E bwana, semaji la Simba, semaji la CAF limetoa kauli nzito sana kuelekea kwa Yanga ambao mambo yamekuwa mrama na of course Pyramids wameweza kuondoka na kombe la klabu bingwa dhidi ya Mamelodi Sundowns. Na ukikumbuka vizuri basi utakumbuka kwamba Mamelodi Sundowns waliwahi kucheza na Yanga na Yanga waliishia njiani, na bwana Fiston Mayele amewahi kuichezea Yanga. So all in all, mambo yamekuwa mazuri kwa upande wa Fiston Mayele alivyotoka Yanga ameenda Pyramids na ameweza kuhakikisha kwamba Yanga, I mean Pyramids wanashinda mechi hiyo. Sasa bwana semaji ametema cheche kwa maana ya kwamba wachezaji wameondolewa Yanga katika mazingira ambayo si sahihi, halafu wanaonekana wanafanya vizuri wanarudi tena. Sasa cheche za bwana Ahmed Ally ni kwamba wakati Fei anaondoka kwenu kwenda Azam mlimtukana na kumdhihaki sana yeye na familia yake, hasa mama yake mzazi, na baada ya kumwona kijana mambo yake yamemwendea vizuri, sasa hivi mmeanza kujipendekeza kwake. Na then hii ni baada ya tetesi zile za kwamba Yanga wanamtaka tena Feisal na anaweza akarudi tena Yanga. Hapa akaendelea kusema wakati Fiston anaondoka kwenda Pyramids mkamfanyia vitimbu vingi ikiwemo vya kishirikina. Sio mnakumbuka Mayele alisema kwamba amerushiwa majini, amerushiwa majini ili asicheze tena mpira, na hata pale alipozungumza kupitia Azam TV bado mkamwamuru mahojiano yake yafutwe, ambapo kweli alifutwa. Sasa hivi amekuwa bingwa wa Afrika, shobo kibao. Msiwe mnajimaliza sana mchezaji anapotoka kuondoka, dunia ni ndogo hii. Hii ni kuwakumbusha Yanga kwa vile ambavyo wamevifanya kwa Feisal pamoja na kwa Fiston Kalala Mayele. Je, unakubaliana na semaji katika hili? Acha hapo ujumbe wako kwenye uwanja wa comment, usisahau kusubscribe.